Tanguliza jambo jema, basi linakwenda kutokea, na ukitanguliza jambo baya litakwenda kutokea. Kwa hiyo tangu sasa, kwa maadhimisho haya kwa ngazi ya kata, basi wanawake wote wa kata mkafanye mabadiliko chanya. Kama palikuwa na changamoto za kulalamika, changamoto za kuona kama huwezi, changamoto za yani unataka kuanza unakaa, yani unarudisha nyuma. Sasa ni wakati wa kwenda kufanya mabadiliko chanya, twende mbele. Kusema ukweli, wanawake wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, mnaweza. Hata hapo hamna upako wa makofi kweli.
Jamani, makofi kwa baba yetu mpendwa, mwenyekiti wetu.
Ni pongezi nyingi kwa sababu shughuli nyingi za kimaendeleo mnazishiriki kikamilifu. Kwa hiyo niwaombe kwenye hatua hiyo muendelee kushiriki shughuli zote za kimaendeleo zinazotokea kuanzia mikutano, vikao, matamasha, makongamano. Ndani yake yanaleta ujumbe wa taarifa na maarifa, yakitumika vema yanaenda kuleta matokeo makubwa kabisa. Mwenye taarifa nyingi na maarifa mengi anakwenda kupata matokeo mengi. Kwa hiyo nyie sio vifaranga, bali ni tai mwenye uwezo wa kuruka. Sasa ni wakati wa kuruka na kupaa.
Jamani, makofi kwake mwenyekiti.
Tena tukiwa na jemedari shupavu kabisa, Mheshimiwa Diwani Tumike Jabiri Malilo, jeshi kubwa pale juu kuna dadangu mbunge Mbona Kamoli, tuna mama yetu kule juu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Pana kukwama kweli?
Hakuna.
Labda nyie muamue kujikwamisha. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda mbele kweli kweli. Lakini pia tushukuru wote ambao tumeshiriki kwa shughuli mbalimbali. Kulingana na muda na itifaki, inawezekana nisipate muda mwingine. Nitashukuru, Nashukuru sana. Ndio ambao utapata muda mwingine wa kushukuru. Hatua yangu ni ndogo, ni kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi, diwani wetu wa kata ya Bonyokwa,